Hujambo mwana Washington Bureau, tunapokutana tena kwa taarifa iliyotanda kweli kweli wiki hii hapa Marekani. Jina langu Harrison Kamau. Hali ya uchumi mara nyingi huwa mchango mkubwa kwa jinsi wa Marekani wanavyopiga kura kwenye uchaguzi mkuu, ikiwa ni pamoja na kura ya rais mwenyewe. Mwaka huu tayari kuna dalili za mapema kwamba kuna masuala mengine ambayo ni muhimu kwa watu wanapojitayarisha kupiga kura zao mwezi Novemba. Mwenzangu Hubbah Abdi hapa anasimulia ripoti ya mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias. Hebu tusikie wanavyosema.
Rais Joe Biden amezindua kampeni zake za mwaka huu huko kwenye jimbo muhimu la Pennsylvania, ambako aliwakumbusha Wamarekani kuhusu mafanikio ya kiuchumi yaliyopatikana Marekani chini ya utawala wake.
Ukiangalia imani ya mnunuzi wa bidhaa hapa nchini utagundua kwamba imepanda kote. Kila mmoja anafanya vyema na wanaamini hivyo.
Hakuna shaka kwamba uchumi wa Marekani umekwenda kinyume na matarajio kwa kujikwamua kutoka kwenye janga la COVID-19 na kuendelea kuwa imara, kama anavyosema Stephen Hamilton, profesa wa uchumi kutoka chuo kikuu cha George Washington.
Mfumuko wa bei umeshuka kwa asilimia 3.1, ambayo ni chini ya nusu ya namna ilivyokuwa wakati wa janga.
Inflation is down to sort of 3.1%, which is less than half of what it was at its peak.
Wakati huo huo, kiwango cha ukosefu wa ajira kimebaki chini zaidi katika miaka 50 kwa asilimia 3.7.
Meanwhile, unemployment has remained near sort of 50-year lows at 3.7%. So that's a real achievement.
Hayo ni mafanikio ya kweli.
Hata hivyo, maendeleo hayo hadi hivi sasa yanaweza kumsaidia Biden kuchaguliwa tena mwezi Novemba, bado linasubiriwa kuonekana, amesema Hamilton.
Swala kubwa tunapoelekea kwenye uchaguzi ni itachukua muda gani kwa mishahara kupanda na itachukua muda gani kwa mfumuko wa bei kushuka.
I think the big question leading into the election is how quickly will wages rise and how quickly will inflation fall? And basically, will people start to feel the benefits before that date?
Kimsingi, je, watu wataona mafanikio hayo kabla ya tarehe hiyo kufika?
Asilimia 76 ya watu wazima Marekani wanauona uchumi ni kipaumbele mwaka huu wa mwaka 2024, kulingana na ukusanyaji maoni uliofanywa mwezi uliopita na shirika la habari la Associated Press na kituo cha NORC cha masuala ya utafiti wa umma. Tim Carter atakipigia kura chama cha Republican mwaka huu. Wasiwasi mkubwa ni suala la uhamiaji, lakini pia anakosoa sera za uchumi za Biden.
Sidhani amefanya kazi nzuri kama anavyodai amefanya.
Well, he's done a good he has. And as for the average American that's trying to make paycheck meet end to end, it's not.
Kama unavyofahamu, kwa Mmarekani wa kawaida ambaye anajaribu kujitahidi kujikimu kwa mshahara wake mwezi kwa mwezi, mfumuko wa bei uko juu, ikiwa na maana kwamba mapato yameshuka.
The inflation's way higher, and so your actual earnings have gone down.
Wapiga kura wengi waliohojiwa kwenye kitongoji cha Adams Morgan hapo Washington wamesema kwamba utoaji mimba na sera za mambo ya nje ni muhimu kuliko uchumi ndio yatakayoamua jinsi watakavyopiga kura katika uchaguzi mkuu wa Novemba.
To me, the social issues are the biggest factor, mainly Roe v.
Kwangu mimi masuala ya kijamii ni kigezo kikubwa sana.
Wade. I like Nikki Haley's stance on it about, hey, let's be realistic about it.
Kuhusu sheria ya Roe na Wade na upendelea msimamo wa Nikki Haley kuhusu hilo tu. Haiwezekani kupiga marufuku utoaji mimba kote nchini.
We're not going to get a nationwide abortion ban.
Mfanya biashara mdogo mwenye asili ya Ukraine Anastasia Diran anasema kwamba mume wake anafuatilia kwa karibu wanasiasa kwenye masuala ya kimataifa na hasa kuhusu vita vinavyoendelea nchini kwake.
He understands that the Democratic Party
Anaelewa kwamba chama cha Democratic kinaisaidia Ukraine sana na kipo tayari kuendelea kufanya mengi zaidi.
and we are sure there's a lot of Republicans who wants to help too.
Tuna uhakika kwamba kuna wa Republican wengi wanaotaka kusaidia pia, lakini tumeanza kuona baadhi ya makubaliano yakifuatwa na hatujui tutarajie nini.
But so far we see that some deals are cutting off, and we do not know what to expect.
Ingawa uchumi sio sababu kuu itakayomfanya Elsa Abraham kumpigia kura Biden, anapongeza jinsi rais anavyoshughulikia suala hilo. Anasema kwamba anaamini kuwa uchumi unaimarika na kuongezea kuwa viwango vya riba vitashuka mwaka huu, jambo analolisubiri kwa hamu. Hata hivyo, wataalam wa uchumi wanasema kwamba kuwa bado kuna wasiwasi wa iwapo lengo la benki kuu la kufikisha mfumuko wa bei kwenye asilimia 2 litafikiwa au iwapo viwango vya riba vitahitajika kuongezwa tena kabla ya uchaguzi wa Novemba. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Jina langu Harrison Kamau, ni kukumbusha kwamba matangazo yetu mengine yanapatikana kupitia www.voaswahili.com. Vile vile tunapatikana kwenye Facebook, Instagram na Twitter ya VOA Swahili.